Producing their farming products.
Wito umetolewa kwa wakulima kutoka eneo la kaskazini ya bonde la Ufa kukumbatia mbinu za kisasa kama njia mojawapo ya kuboresha kilimo. Wakizungumza katika eneo la Tarako Dairies, eneo bunge la Kesses, kaunti ya Uasin Gishu, mkurugenzi mkuu wa Sasha Events International amesema kwamba hatua hii itapunguza ukosefu wa lishe na mabadiliko ya tabia nchi yanayolemaza kilimo.
Mengi sana tunashukuru sana, hususan ukulima wa ng'ombe wa aina mimea yote na madawa ambayo yanatumika kutibu magonjwa yanayoathiri mimea na hasa hata mifugo wetu.
Today we are here to train farmers on our products as Bayer and also on the new technologies. And we really appreciate this initiative because it ensures that farmers are able to get to know the new products that we have in the market, the technologies that are there in the market.
We have contributed enormously to the domestic economy. And this is, you imagine 90 million within 9 months, that's an average of about 10 million every quarter. I mean, 90 million, I mean, is quite big in a single division, a single location.
We are trying to bring in knowledge to farmers and to push and to emphasize implementation of the knowledge, which is the key thing that is a differentiator. Yeah, that's the point, and that's our goal, to ensure that our farmers are equipped with the knowledge that is required to help the economy of this country. A country that is able to feed itself is actually on its feet. A country that cannot feed itself cannot sort any other issue around itself.
Kamati ya masuala ya uchumi samawati, maji na unyunyizaji maji mashamba imesema itaanza uchunguzi.